Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Mtumishi wako hapa Peter Undole, nikuletee tena tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye kile kitabu cha Joshua. Kama ambavyo mnafahamu ilivyo kawaida, kitabu hiki tunaenda nacho katika Bible study kila siku ya Jumatano saa 10:30 mpaka 12 jioni. Na Jumatano ya jana tulikuwa kwenye ile sura ya sita, sura ya sita ya kitabu cha Joshua, na mimi nikupe tu kwa muktasari. Jambo la kwanza tuliona pale Biblia inasema kwenye ule mstari wa kwanza kwamba Yeriko ulifungwa kwa ajili ya wana wa Israel. Mji wa Yeriko ulikuwa ni mji wa kwanza wana wa Israel waliokuwa wanaukabili kabla ya kufika Kanaani. Kabla ya kufika Kanaani. Kwa hiyo mji huu ulikuwa ndio kizuizi chao cha kwanza baada ya kuvuka mto Jordan. Na Biblia inasema ulifungwa huu mji ili kuwadhibiti, kuwazuia wana wa Israel. Hapa tunajifunza kitu gani? Ukiangalia waliokuwa wamefungiwa ndani ya ule mji, wa ndani ya ule mji walikuwa ni watu ambao sio wa Israel, wakina Rahabu na wenzao wamejifungia huko, wakiamini kwamba watakuwa salama dhidi ya taifa la Israel. Lakini huku nje kuna wana wa Israel, majeshi ya Mungu haya, taifa la Mungu linataka kupita kwenda kurithi baraka ambayo Mungu amewaahidia. Niseme hivi, katika kila baraka ambayo Mungu ameikusudia juu ya maisha yako, iwe baraka ya ndoa, baraka ya kihuduma, baraka ya kikazi, baraka ya kiafya, lazima shetani huwa anaweka kipingamizi cha kukufanya wewe usiende kuirithi hiyo baraka. Sasa Mungu anawataka wana wa Israel wapigane, japo baraka wameshapewa, lakini ili wairithi hiyo baraka, waifurahie iwe ya kwao, kupigana ni lazima, kupambana ni lazima. Mungu kashakupa ndoa, lakini kuipambania hiyo ndoa uifurahie ni jukumu lako. Mungu amekupa huduma, haitakuwa rahisi kuipambania mpaka ufurahie hiyo huduma, lazima upambane. Mungu amekupa kazi, Mungu amekupa maisha kama kijana, kama msichana, kuyafurahia hayo kwa baraka Mungu alizoziweka haiji hivi hivi, ni lazima upambane, kwa sababu adui huwa anafunga mambo ili wewe usinufaike na zile baraka Mungu alizozikusudia. Sasa ukiangalia kule ndani ya mji wa Yeriko kulikuwa na mtu anaitwa Rahabu. Lakini huku nje ya mji wa Yeriko kwenye taifa la Israel kulikuwa na mtu anaitwa Salmond. Ukiangalia kwenye Mathayo sura ya kwanza mstari wa 5 utaliona hili jina la Salmond. Sasa Salmond ilikuwa lazima aoane na Rahabu. Na baadaye walikuja wakaoana, lakini kilichokuwa kinawatenganisha ni kwamba mji wa Yeriko ulikuwa umefungwa. Salmond yuko huku kwa Waisraeli, Rahabu yuko kule ndani. Watakutanaje? Watakutanaje? Iko ni kikwazo kikubwa. Ilikuwa lazima mji wa Yeriko upigwe, zile ngome zianguke, watu wa ndani na wa nje wakutane. Na watu wa Mungu walipofanya hivyo, ngome zilivyoanguka, Salmond akakutana na Rahabu na wakaoana. Walivyooana wakamzaa mtoto anaitwa Boazi. Boazi akaja akaoana na Ruthi, wakamzaa Obedi. Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa Mfalme Daudi.
Daudi akaenda huko mpaka Yesu alikozaliwa, mpaka Yesu akazaliwa. Sasa kama Yeriko ilikuwa imefungwa, kama wasingeweza kuiangusha ile Yeriko, je, Salmond na Rahabu wangekutanaje? Manake wasingekutana. Kama wasingekutana, Yesu angetokea tokea vipi? Sijui kama unaiona hiki kitu, mtu wa Mungu. Ndio nataka nikufungue macho hapa. Inawezekana kuna mtu wako Mungu amekuandalia wa kukuoa au wa wewe kuolewa naye, lakini kuna mahali pamefungwa ili msikutane. Ni jukumu lako kuingia katika ulimwengu wa roho na kuvunja kila vifungo vilivyofunga kwamba ninyi msikutane, kwa sababu kuna baraka kubwa mkikutana, kuna baraka kubwa kule mbele ambayo adui ameiona. Kuna mahali Mungu anataka akupeleke kwenye ofisi fulani, kwenye kampuni fulani, lakini kuna vifungo vimefungwa ili wewe usikutane na ile kampuni, ili usipate njia ya kuifikia ile kampuni ukaingia huko ndani, kwa sababu iko baraka yako kubwa. Ni swala la wewe kupambana katika ulimwengu wa roho. Huduma ulionayo, kuna mahali Mungu anataka akufikishe, lakini kuna vifungo, kuna ngome zimefunga namna hii ili wewe usifike kule unakotakiwa kufika. Nataka nikwambie hivi, mtu wa Mungu, hatusomi sura hii kwa bahati mbaya. Sura hii inatufundisha vita vya kiroho. Zipo nguvu za giza zinazotuzuilia tusirithi baraka zetu ambazo Mungu ametukusudia. Kwa hiyo ndio maana anasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, nguvu za giza ambazo zinafunga mambo ili kwamba tusikutane na baraka ambazo Mungu ametukusudia. Ilikuwa lazima wana wa Israeli wapige huu mji, wateke, waangamize ili wakairithi Kanaani. Na tunaona kabisa baada ya kuvunja ule mji, wako waliotakiwa kuolewa huku waliolewa, wako waliotakiwa kuoa kule walioa, na baraka zikawa zimefunguka namna hiyo. Hilo ni jambo la kwanza na la muhimu kabisa. Usibweteke kwenye maisha yako ya kiroho. Wachawi, watu wenye fitina, watu wenye chuki wanaweza wakakufunga wewe usiolewe. Wanaweza wakakufunga wewe usikutane na yule mtu uliyemkusudia kumuoa na kutengeneza baraka ya Mungu na familia takatifu. Wanaweza wakakufunga wewe usifanikiwe kibiashara. Wanaweza wakakufunga wewe usifanikiwe kuzaa, ukawa mgumba tu, ukawa mgumba tu. Wanaweza wakakufunga wewe usifurahie ndoa yako. Nataka nikwambie namna hii, simama imara, mtu wa Mungu, ingia rohoni, pambana, kwa sababu Mungu wetu ametuahidia baraka za kutosha. Na kwa sababu hiyo lazima tusimame imara, tupigane kiroho ili tuweze kuzifikia baraka za Mungu aliye hai. Hilo ni jambo la kwanza katika kitabu hiki cha Joshua sura ya 6. Sura ya 6.